Niondolee kiburi, niondolee majivuno. Finyanga moyo wangu Bwana, tengeneza moyo wangu, tengeneza moyo wangu Bwana. Narabashanda rabasaka rimanda rabosa, niondolee moyo wa kiburi, niondolee moyo wa kiburi ndani yangu. Orobosheketerebasaka lamanderebokoria basaka. Wakinitazama wakuone wewe Bwana, wakinitazama wakuone wewe Kristo. Nifinyange Bwana, nifinyange Bwana, usiku wa leo finyanga moyo wangu, ufinyanga moyo wangu. Wewe ndiwe mfinyanzi, niko mikononi mwako siku ya leo. Finyanga Bwana, finyanga Bwana, finyanga moyo wangu mara pa ibada ya Bwana, finyanga moyo wangu e Bwana, moyo wangu ufanane na wewe, moyo wangu ufanane na wewe, moyo wangu ufanane na wewe. Wakinitazama wakuone wewe. Nifinyange Yesu, nifinyange. Finyanga Bwana, finyanga kanisa, finyanga kanisa lako Bwana, finyanga ibada zetu, finyanga Bwana, finyanga utu wetu wa ndani, finyanga utu wetu wa ndani, finyanga utu wetu wa ndani. Ropokoshatarabasaka rimandarabakayadabasia roboshandarabasaka. Wakitutazama watu wa mataifa wakuone wewe Bwana, wakuone wewe Bwana. Wakitutazama watu wasioamini wakuone wewe Bwana, wakuone wewe Mungu uliye hai, wakuone wewe Mungu unayemiliki na kutawala. Wakitutazama watu wasio na imani wakuone wewe Bwana ndani yetu, wakuone wewe Mungu ndani yetu. Tufinyange Bwana, tufanye kama upendavyo, tufanye kama upendavyo. Wewe ndiwe mfinyanzi Bwana, tufinyange mikononi mwako, tufinyange mikononi mwako. Ropoko shaka rikatarabasaka, kama kanisa tuko mikononi mwako, tufinyange, tufinyange Roho Mungu, tufinyange Roho Baba, tufinyange Roho Baba. Robo shanda rabasaka rimandele bakaya, tusifanye yaliyo ya kwetu, tusienende kwa namna ya mwili, tufinyange Roho Mtakatifu, tusifanye yaliyo ya kwetu, tusifanye kwa sifa ya kwetu. Rapokosekete rebadabayadabo rimanda rabasaka, katika jina la Yesu tufinyange mfalme wa amani. Wakitutazama wakuone wewe, wakitazama maisha yetu wakuone, wakitazama huduma zetu wakuone wewe, wakitazama watoto wetu wakuone wewe Bwana, wakitazama kazi za mikono yetu wakuone wewe Mungu uliye hai, wakitazama kuimba kwetu wakuone wewe Bwana, wakitazama maneno ya vinywa vyetu yakuone wewe, wakuone wewe katika ile roho ya shauri, katika ile roho ya hekima, katika ile roho ya ufunuo, katika ile roho ya neno, katika ile roho ya kwako Roho Mtakatifu, wakuone wewe, wakuone wewe, wakuone wewe Bwana. Maisha yetu yasomeke kama wewe Bwana. Karabashanda rabasaka robo shanda arabashanda rabasaka arabashete rebasaka. Asante Mungu wetu wa mbinguni, tunakutukuza mfalme wa utukufu, tunakuinua Mungu mwenye nguvu. Unastahili usiku wa leo, unastahili kupokea sifa na utukufu. Asante mfalme wa amani, heshima, utukufu na thamani vya kwako, katika jina la Yesu. Tuimbe ile tenzi mbele ninaendelea, alafu tutasikia neno la Mungu katika lile ombi la kwanza kadri ambavyo tulijipanga. Lakini kabla hatujaanza hiyo ratiba, tuimbe ile tenzi mbele nina 144, alafu tutaanza ratiba ya maombi kwa njia ya neno la Mungu, kila mmoja kwa namna ambavyo alijiandaa. Niinue kwa imani nisimame Yote, e Bwana, nipandishe mbele, ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, nipandishe, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, e Bwana, kwa imani nisimame, nipande hiyo milima yote, e Bwana, unipandishe. Sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea. Naomba nisikae duniani, asumbua po shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa ye Bwana, kwa imani, kwa imani nisimame, nipande hiyo milima yote, e Bwana, nipandishe, Bwana, kwa imani nisimame, nipande hiyo milima yote, e Bwana, nipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, ninaomba nifikishwe, e Bwana, unipandishe. Nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, ninaomba nifikishwe, e Bwana, unipandishe, e Bwana, kwa imani, kwa imani, oh, nipande hiyo yote, e Bwana, e Bwana, ni kwa imani, kwa imani nipande hiyo milima yote, e Bwana, nipandishe.
Haleluya, mpeni Bwana Yesu makofi. Shangilia Yesu, haleluya, haleluya. Amen. Mungu atubariki. Basi tukae tusikie neno la Mungu na maombi. Leo tunakaa katika hali ya kijeshi. Haleluya.
Amen. Wapige vyombo, zoezi la vyombo limeisha. Tukae kwenye ratiba ya neno na maombi. Ninaamini kila mmoja amejiandaa. Haleluya. Mtumishi wa Mungu umekaa mbali sana. Viti vya mbele vyekundu. Na kwa nini mpaka ubanani hapo? Hata mtumishi, kwani banani na viti viko huko vyote havina watu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwenye final touch ya maombi yetu ya siku 6, lakini tunatafuta masaa 60. Haleluya. Masaa 60. Hii ni ratiba maalum ya siku 60, lakini majira ya kuchochea neema ya maalum ya utimilifu wa ustawi wetu malangoni. Majira ya kuchochea neema maalum ya utimilifu wa ustawi wetu malangoni. Tuko kwenye ratiba ya kuchochea neema ya utimilifu. Tunaelekea mwishoni mwa mwaka kabisa. Tunaenda kumaliza 2025. Kwa hiyo tumepata wakati wa utulivu wa kumlingana Bwana, wa kufunga na kuomba kwa lengo la kuchochea hiyo neema ya utimilifu wa ustawi wa kila mtu kwenye malango ambayo Mungu amemweka, ili Disemba 25 tuwe na neno la kusema, tuwe na neno la shukrani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo ratiba na naamini kila mmoja alisimama kwa uaminifu kuanzia Jumapili, na kila siku kulikuwa kuna ombi lake mahususi la kutafakari katika level ya familia, katika level yako binafsi, familia, level ya kanisa, level ya taifa, na kupeleka hizo hoja mbele za Mungu. Lakini leo tuko katika siku yetu ya 6 ambayo tunayapeleka au tunapeleka zile hoja kwa pamoja katika namna ya ufahamu mmoja, kwa namna ambavyo kila mtu kwa muda wake Roho Mtakatifu amemfunulia, Roho Mtakatifu amemfundisha, Roho Mtakatifu amempa kitu cha ziada. Kwa hiyo atatushirikisha katika lile eneo ambalo Mungu amempa kulitafakari kwa hiki kipindi, na atatupeleka kwenye maombi yanayohusiana na hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio tunavuka hivyo, halo. Ndio tunasogea hivyo. Kwa hiyo kila mtu ninaamini atakuwa na muda mzuri kabisa. Maombi si yako 6. Maombi 6. Kila mtu akipata dakika 30 tunamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukazidi dakika 30, lakini minimum dakika 30, kwa sababu lazima utuelezee, alafu tupeleke kwenye maombi, alafu mwingine atakuja naye atatupeleka kwa neno kiasi fulani, alafu atatusukuma kwenye maombi. Tutaendelea hivyo na tutamwona Mungu, kwa sababu mimi napenda kuheshimu ratiba ya kimungu. Yaani the issue is not kuomba peke yake. The issue is kutii kile ambacho mbingu zimesema tufanye. The issue is kutii. Biblia inasema utakapoisikia sauti ya Bwana kwa bidii na ukatii kuyafanya yale maagizo. Kwa hiyo issue sio kuomba peke yake. Issue ni utii ambao tumeuonyesha mbele za Mungu. Tumekubali, tumesikia, tukakubali na tumetii na tunafanya. Kwa hiyo Mungu lazima atuonekanie tu katika malango yetu. Bwana asifiwe. Ombi la kwanza nafikiri lilikuwa la kwanza na la mwisho, la kwanza na la sita ilikuwa ni mimi na mtumishi wa Mungu Agnes kama sikosei. Kwa hiyo nitaanza nalo na lile la mwisho pia nitasimama nalo, alafu the rest nitasimama na yale maeneo ambayo naamini nimejiandaa kwayo. Ombi la kwanza lilikuwa linasema kuchochea ufahamu wa misingi ya kusudi la ustawi wetu.
Akaeleza pale baraka za kiagano huwaendea wale tu waliomo ndani ya misingi ya kusudi ama ule mfumo, na wenye kuelewa ufahamu hapo na kuishi misingi ya kusudi husika ama misingi ya agano husika ama misingi ya mfumo husika. Wanaoelewa ile misingi ya agano ama ya mfumo husika, hao ndio wanaonufaika, hao ndio wanaostawi, hao ndio wanaofanikiwa. Hatufanikiwi kwa sababu tu tupo katika agano. Lazima pia ndani ya agano ujue, utiwe ufahamu misingi ya hilo agano. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu, upate ufahamu, kama ambavyo hakuna kusudi au hakuna mfumo au hakuna agano ambalo halina misingi. Bwana asifiwe. Kila agano lina misingi, kila mfumo una misingi, kila kusudi lina misingi. Ndio maana kwenye madhabahu ya GCFC tuna misingi ya kusudi, kwa sababu tuna kusudi, lazima misingi ya hili kusudi iwepo. Kila familia ni agano lile. Kuna misingi ya familia hii inayotofautisha na familia nyingine. Kila taifa lina misingi yake, lina mfumo wake. Bwana asifiwe. Sasa ukienda kwenye masuala ya kitaifa, sitamani kuyasema hayo sana, lakini utakuta watu wengi wanaingia kwenye contradiction na taifa ama na viongozi ama na watu fulani kwenye mihimili ya kitaifa ya kiserikali, kwa sababu wameshindwa kuielewa misingi ya agano hilo ama ya mfumo huo ama ya kusudi hilo. Lazima utaleta sintofahamu. Hata kwenye hii madhabahu ukishindwa kuielewa, sio kwamba haupo ndani ya agano au haupo ndani ya kusudi kabisa. Unawezekana ukawa ni mtoto wa kusudi, lakini haujui misingi ya kusudi. Utaleta shida, utawaletea wengine shida, utawaletea wengine mitafaruku tu, kwa sababu umeshindwa kuielewa misingi ya hilo agano, misingi ya huo mfumo, misingi ya hilo kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukielewa misingi ya kusudi husika kwenye maisha yetu sisi, ndipo ambapo kuna ustawi, ndipo ambapo kuna kufanikiwa, ndipo ambapo tunaposema tunachochea ufahamu ili watu watiwe ufahamu, ili watu wapate uelewa wa misingi ya kusudi lao, misingi ya kusudi letu, ili tuweze kufanikiwa. Hello? Hello? Ndio maana ukiangalia hapa ameichanganua kwamba tuchochee ufahamu juu ya misingi ya kusudi la ustawi wetu, kila mtu kwa level ya kwake, personal, ama iwe ni family level, ama ni kanisa, ama ni taifa, ama ni jamii fulani, iko misingi, liko kusudi. Kila mtu ana kusudi ambalo Mungu amempa ndani yake. Kwa hiyo tuko hapa kuchochea ufahamu, utiwe ufahamu upate kujua misingi ya kusudi lako ni nini. Kama familia, kama mtu mmoja mmoja, misingi ya kusudi lako ni kitu gani mbele za Mungu wako? Ufahamu juu ya ushirika wetu na Mungu, mtu na familia yake, kujua, kuchochea ufahamu juu ya misingi ya kusudi la ustawi wetu katika level ya mtu na familia yake, kanisa la mahali kama hivi tulivyo, taifa la ulimwenguni, taifa na ulimwenguni, misingi ya madhabahu ya Kikristo Yesu, dhidi ya taifa na mataifa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana akasaiti neno la Joshua 1:1 mstari wa 9. Sasa tutasoma hapo, halafu nitafafanua kidogo, alafu tutaenda kwenye maombi. Ni muhimu sana kuielewa misingi, kuielewa. Kuna swala la kuelewa misingi ya kusudi ama mfumo fulani ambao unaishi kwao, kusudi fulani ambalo unalitumikia, Ni muhimu kweli kweli. Anaambiwa hivi, Joshua 1, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Anaendelea 7, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria. Halo. Kwa lugha nyingine, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na misingi yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila. Halo. ARMEDIA upo? Nitakukimbiza. Upate kufanikiwa sana kila. Niko na nani peke yake? Na G hapo nyuma peke yake. Tuwe hapa nitawakimbiza mimi. Sishindi kuomba mwenyewe. Msinipunguzie mwendo. Haleluya. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria. Sheria ni kanuni, sheria ni misingi ambayo anasema yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, kwa sababu Musa tayari alipewa kusudi, tayari alipewa na misingi ya kuliishi lile kusudi. Namna ambavyo atatiwa ufahamu Yoshua, ama alitiwa ufahamu wa kuzijua zile sheria ama kujua ile misingi. Anasema usiiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto. Kusudi gani? Upate kufanikiwa sana kila uendapo. Kwa lugha nyingine, mafanikio yetu yamefungamanishwa na uelewa wetu katika misingi ya kusudi ambalo Mungu ametuweka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kufanikiwa kwetu, kustawi, tunaangalia namna ya kuchochea huo ufahamu katika ustawi katikati ya malango. Sasa ustawi wetu sisi watoto wa Mungu, sisi kama familia, sisi kama nchi, sisi kama taifa, ustawi wetu malangoni ambako Mungu ametuweka kunategemea sana ufahamu wetu juu ya misingi ya hilo kusudi au ya huo mfumo tuliopo au ya hilo eneo ambalo Bwana ametuweka, kuwa na huo ufahamu ili tuweze kufanikiwa. Ndio maana ukisoma habari ya Yoshua, Mungu anamwambia hakuna mwingine atakayewatoa hawa watu, atakayewarithisha hawa watu isipokuwa ni wewe Joshua. Kumbuka Joshua aliweza kutumika na Musa. Musa alipewa kusudi na Mungu. Ndio maana hapa anaambiwa hivi, hapa Mungu hamtem Joshua kama mtumishi wake. Mmepata hiyo? Anasema mtumishi wa nani? Wa Musa. Musa mtumishi wa Mungu. Joshua mtumishi wa nani? Kwa lugha nyingine, lazima Joshua alipaswa kumsikiliza Musa, kwa sababu Musa ndio alipewa kusudi. Kwa maana misingi ya lile kusudi alikuwa amepewa Musa. Ndio maana Mungu anamwambia Yoshua, Uwe hodari na moyo wa ushujaa, utende sawasawa na sheria aliyokuamuru Musa, kwa sababu Musa nilishampa kusudi, nilishampa mfumo, nilishampa utaratibu. Sasa huo utaratibu ujue namna ya kuishi, usiende kushoto wala usiende kulia. Kwa maana nyingine, lazima ufocus, utembee sawasawa na ile sheria, sawasawa na zile kanuni, sawasawa na ile misingi ambayo nilikwisha kumpa Musa, ili hili kusudi la kuwatoa wana wa Israeli, kuwarithisha ile nchi, uweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni muhimu sana kumwambia Bwana atusaidie mafanikio yetu, kustawi kwetu katikati ya malango ya nchi, katikati ya malango ya familia tulimo, katikati ya kusudi la Mungu la eneo la kanisa ama madhabahu, ni lazima tuwe ni watu tuliotiwa ufahamu katika kuishi misingi, kuielewa cha kwanza, ili uishi misingi ya madhabahu husika, ndipo baraka zitatembea na wewe, ndipo utastawi hapo mahali. Hawezi kustawi Tanzania hii kama hauijui misingi ya kusudi la nchi hii, hujui mifumo, misingi ya mifumo ya nchi, utakinzana nayo na hautaishi, utakufa mapema sana, mapema sana. Na wengine katikati ya hayo hayo malango, katikati ya hiyo hiyo mifumo, katikati ya hilo hilo eneo, wanastawi na kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wameelewa misingi ya kuishi lile kusudi, misingi ya kuishi ule mfumo, yale malango walimo, iko misingi lazima uielewe na lazima uiobei na uitii ili ufanikiwe. Lakini sio ukinzane nayo. Hata kwenye familia, huwezi kwenda kwenye familia ya mtu ukataka uishi kinyume tu unavyojisikia wewe kuishi tu, na huku kila familia ina misingi yake, ina taratibu zake, ina kanuni zake. Lazima yupo ambaye ni mbeba maono, ni mbeba kusudi wa ile familia. Ana misingi, alipewa misingi ya kuendesha familia yake. Kwa hiyo huwezi ukaenda tu pale, unafanya unavyojisikia kufanya, haiwezekani. Utakorofishana na ule mfumo, utakorofishana na ile familia na utashindwa kustawi pale mahali. Bwana Yesu asifiwe. The same same applies hata kwa ajili ya makanisa, kwa ajili ya huduma. Ndio maana kila huduma huwa tunapenda kuzungumza kwamba kila usiende kwenye huduma limradi umeenda. Usiende kwenye madhabahu limradi umeenda. Usiende kwenye kanisa limradi imeandikwa ni kanisa la Pentekoste. Elewa misingi ya hilo kanisa ili uweze kufanikiwa pale mahali, ili uweze kustawi pale mahali. Ni lazima uijue misingi ya hili kanisa imewekwaje, inasemaje, ili uijue kama anavyoambiwa Yoshua, ijue sheria, ishi katika sheria aliyokuamuru Musa. The problem is, nilipokuwa nikitafakari hilo neno nikagundua vitu vingi. Sijui kama watu tunapokaa na watu wengine katika maeneo ama katika malango mbalimbali, kama kuna vitu tunajifunza. Nilikaa nikatafakari katika nafasi ya Joshua. Sijui kama alitumika na Musa kwa namna ya kawaida ya namna ipi. Unajua kuna watu unaweza ukatumika nao, wanatumika na wewe ni mradi, si ndio? Hawajui misingi ya kusudi, hawajui mfumo, hawajui chochote. Sasa Joshua, imagine kwamba Joshua amekaa na Musa. Imagine angekuwa hajajifunza kutoka kwa Musa, hii kazi ingekuwaje kwake ya kuwarithisha hawa watoto wa Israeli, wana wa Israeli, ile nchi ambayo Bwana alishawaapia baba zao kwamba atawapa. Kingekuwa ni kibarua kizito mno kwa Joshua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nina uhakika Joshua alishakuwa kwenye maandalizi ya kujifunza kusudi, kujifunza mfumo, kujifunza misingi, kujifunza kanuni na sheria na taratibu za namna ambavyo Musa alikuwa akifanya. Musa alikuwa akimwelekeza, Musa alikuwa akimfundisha. Kwa sababu anapomwambia sasa mtumishi wangu Musa hayupo na wewe Tena anamsisitiza mbele, hakuna mwingine, yani ni wewe utakayewarithisha hawa watu hii nchi ambayo nilishawapia baba zao, hakuna mwingine. Musa mtumishi wangu amekufa, haya basi ondoka, vuka mto. Anampa maeneo, anamwambia tena hapata kuwa na mtu atakayesimama mbele yako na nini na nini, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe. Halo, ni wewe, anasisitiza ni wewe utakayewarithisha. Unawezaje kurithi? Unawezaje kustawi katika neema hii ya utimilifu katikati ya malango, neema hii ya ustawi katikati ya malango, kama haujatiwa ufahamu ya misingi ya hilo kusudi, misingi ya hilo huo mfumo, misingi wa hilo kusudi ambalo Bwana amekuitia. Ufahamu ni kitu cha msingi sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ashukuriwe Mungu kwamba Joshua alikwisha jiandaa, alikwisha kumsoma Musa, alikuwa akimwangalia Musa the way anafanya, the way anawaongoza watu. Alikwisha kumwangalia Musa vile anavyoomba mbele za Mungu, ujasiri aliokuwa nao Musa, uhodari aliokuwa nao Musa. Kuna vitu Joshua alikuwa anajifunza kwa Musa kama mtumishi wa Musa. Kwa hiyo ninaamini hayo maneno Mungu anayoendelea kumsisitiza Joshua kwamba ajitie nguvu, awe hodari, alifanya ile kazi ya kuwarithisha wana wa Israeli ile nchi ya ahadi ambayo Bwana aliwaahidia. Kwa sababu gani? Ali take time ya kujifunza, ali take time ya kuwa chini ya kiongozi wake Musa, ali take time ya kujifunza, ya kusimamia kanuni, misingi ya lile kusudi ambalo Bwana alikuwa amewapa. Tena akawaambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke. Ilikuwa ni misingi, ni taratibu, ni kanuni ambazo zingeweza kumsaidia Joshua kuweza kustawi, kuweza kufanikiwa katika lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda unatutupa mkono, tusimame, tusimame. Tukamwambie Mungu kwa dakika chache. Tunahitaji Bwana atufungue ufahamu wa ndani, tuweze kutiwa ufahamu, kuweza kuelewa misingi ya kusudi la wito wangu katika huduma, misingi ya kusudi la wito wangu katika taifa, katika familia yangu. Ni lipi kusudi la Mungu kuniinua kwenye ile familia? Ni lipi kusudi la Mungu kunistawisha kwenye ule mji ama ule mkoa ama taifa la Tanzania? Kuna kitu nakitamani, lakini kusudi la Mungu ni lipi? Je, umeshatiwa ufahamu wa misingi ya kusudi mahali ulipo, ya misingi ya kusudi kwenye jamii ulipo, kwenye familia tu? Kuna mtu ametiwa ufahamu ya misingi ya kusudi la familia yake. Tunahitaji kumwambia Bwana ili tuweze kustawi, ili tuweze kufanikiwa katikati ya malango, katika majira haya ambayo tumefunga na kuendelea kuomba. Mungu atupe ufahamu. Mungu afungue fahamu zetu, atutie ufahamu usiku wa leo, tuweze kujua kwenye kila eneo mimi binafsi nimepewa kusudi gani, ni misingi ipi ninayotakiwa kuisimamia, kama ambavyo Mungu alikuwa anamwambia Joshua, kitabu hiki kisitoke, tembea na hii sheria ambayo Musa alikuagiza. Ni sheria ipi leo tuko nazo? Ni kanuni zipi ambazo tuko, ni misingi ipi ambayo tuko nayo ili tuweze kufanikiwa? Inawezekana ni kwenye eneo la taaluma pale chuoni kwako, lazima utie ufahamu ni misingi ipi ambayo unatakiwa kutembea nayo pale ili uweze kufanikiwa kwenye lile lango, uweze kufanikiwa kwenye ile taaluma yako. Lazima kuna misingi ambayo ipo. Ukishindwa kuijua, wengine wana graduate, wewe unabaki, wengine wanaendelea, wewe wengine wanafanya, unabaki. Why? Kwa sababu hauja take time ya kuelewa misingi gani natakiwa kutembea nayo hapa ili niweze kuprosper, niweze kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye madhabahu ya Mungu pia. Kwa hiyo ni ombi letu usiku wa leo tumwambie Bwana kwamba Bwana afungue fahamu zetu, afungue ufahamu wetu, tuweze kutambua misingi ya kusudi katikati ya malango ambayo ametuweka, katikati ya kusudi ambalo ametupa, katikati ya maeneo ambayo ametuweka, kwenye familia alizotutoa, iko misingi. Ni ipi hiyo ambayo tunaweza tukatiwa ufahamu kwayo nasi ikatufanikisha?
Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sante Bwana kwa ajili ya neno lako. Sante kwa ajili ya neno lako katikati ya ratiba hii, e Bwana, ya kuchochea neema ya utimilifu na ustawi katikati ya malango. Unatukumbusha kuchochea, unatukumbusha kuchochea neema ya ufahamu, namna ya ufahamu tutakavyotiwa ufahamu kuielewa misingi ya kusudi, kuielewa misingi ya kiagano, kuielewa misingi ya mfumo ambao Bwana umetuweka katikati yao. Usiku wa leo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa ngazi ya mtu mmoja mmoja, ngazi ya familia, ngazi ya taifa, ngazi ya kanisa, tunakuja mbele zako Bwana, tunaomba neema ya kipekee, neema ya kiutofauti, neema ya kipekee, ukafungue fahamu zetu, ukatutie ufahamu e Bwana, tia ufahamu akili yetu, tia ufahamu mioyo yetu, tupe kufahamu ni nini misingi ya kusudi ulilotuitia, ni nini misingi ya kusudi ndani ya familia ulizotupa, ni nini misingi ya kusudi ndani ya madhabahu ulizotuweka, ni lipi kusudi lako e Bwana juu ya nchi ya Tanzania, ni ipi misingi juu ya nchi ya Tanzania e Bwana, tupate kuelewa, tupate kuelewa, ndipo tutakapostawi, ndipo tutakapoweza kumilikisha hata watoto wetu, kumilikisha hata vizazi baada yetu. E Mungu, katika jina la Yesu, e Mungu, katika jina la Yesu, ni maombi yetu siku ya leo. Fungua fahamu zetu, fungua akili zetu, fungua macho yetu ya ndani, fungua macho yetu ya rohoni, tupate kuelewa ni yapi yaliyo makusudi yako, ni yapi yaliyo makusudi yako. Makusudi yako e Bwana yamefungamana na sheria zipi? Yamefungamana na kanuni zipi?